Uhali gani mpenzi msikilizaji wa kipindi kizuri cha Pambazuko. Hizi ni ibada za asubuhi ambazo zinakujia kwako kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila asubuhi tunapata nafasi ya kuweza kusikia sauti ya Mungu kupitia neno lake, lakini pia tunapata nafasi ya kumkabidhi Mungu usukani wa maisha yetu, ya kwamba akapate kutuongoza sawa na vile apendavyo kupitia maombi. Tunawia radhi, sauti yangu bado haiko sawa, inakuwa ruhusa kidogo, lakini naamini ya kwamba bado utaweza kunisikia vizuri na ibada ya leo itaweza kuwa njema sana kwako wewe ndugu yangu. Sijui unanisikiliza kutoka wapi, labda ni Tanzania, labda ni Kenya, labda ni kule US ama Canada na kwingine kokote. Nakukaribisha sana kwa moyo mkunjufu ya kwamba twende sote tangu mwanzo hadi mwisho mwa ibada hii. Maombi yangu ni kwamba siku hii ya leo Mungu akakutane na wewe kupitia ibada hii ya leo. Namsihi sana Mungu kwamba aweze kukugusa, aweze kusema nawe kwa namna ya tofauti. Isiwe tu ibada kama ibada zingine, bali iwe ibada ambayo itaacha kitu ndani ya moyo wako asubuhi ya leo. Naizungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Eagles House. Una uwezo wa kunipata katika mitandao ya kijamii kwa jina hilo la Gadiel Mpungu, yani ni Gadiel Mpungu, lakini pia kwa namba ya simu ambayo ni 0760602255 kwa ajili ya maombi na ushauri. Unaweza kutumia namba hiyo. Kabla kuingia ndani kabisa kwenye neno la leo, ningetamani tumkaribishe Roho Mtakatifu kwamba akapate kutuongoza ndani ya ibada hii, na tumpatie nafasi yeye mwenye kujua mengi zaidi ya vile ambavyo tunajua sisi binadamu. Sote tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu, sifa na shukrani zina wewe Mungu wetu. Asante kwa siku nyingine tena ambao umetupatia nafasi ya kuweza kuiishi na kuiona. Asante kwa kutuamini na kutupendelea, kwa maana tunajua dhahiri ya kwamba wengi walitamani kuona siku kama ya leo, lakini hawakuweza. Si kwa sababu sisi tu wema sana ama kwa sababu tu wazuri sana, lakini kwa sababu ya upendo wako na mipango yako ndiyo maana tupo hata hivi leo. Katika siku hii ya leo, Mfalme, tunatamani kusikia kutoka kwako. Mruhusu basi Roho wako Mtakatifu aweze kuzungumza nasi kwa namna ya tofauti. Mruhusu Roho wako Mtakatifu aweze kunitumia mimi kama chombo tu kuweza kufikisha ule ujumbe ambao ungetaka watoto wako waweze kujua ndani ya siku hii ya leo. Asante kwa sababu umetusikia, na asante kwa sababu utakwenda kutenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba. Kwa jina la Yesu Kristo tunaamini. Amen and amen. Asubuhi hii ya leo ndugu yangu, ningetamani nikupeleke katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5. Tutasoma ule mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Nitarudia. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mstari wa 8, narudia tena, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Somo langu nimelipatia jina Mtwike Fadhaa Bwana. Mtwike Fadhaa Bwana. Asubuhi hii ya leo ninatamani tuzungumze habari zinazotokana na neno hili, na tukumbushane ya kwamba sisi kama binadamu kazi yetu ni moja kuu. Yale yote yanayotusumbua, kazi yetu ni kumpelekea yeye mwenye nguvu zaidi ya zile tulizo nazo sisi binadamu. Nazungumza habari hizi kwa sababu najua tunaishi katika ulimwengu ambao una changamoto nyingi. Kuna magonjwa, kuna ajali, kuna shida, kuna njaa, kuna umaskini, kuna kukosa kazi, you name it. Shida ni nyingi sana. Kila mmoja ana jambo ambalo linamkosesha amani, ana jambo ambalo linamtesa kwa namna moja ama nyingine. Tukisema kila mmoja aseme, naamini hakuna ambaye atakosa cha kusema. So neno hili linakuja kwa wakati sahihi sana kwa kila mmoja wetu. Tunaishi katika ulimwengu ambao wakati mwingine huna hata wa kumwambia shida zako, ama kuna mengine unaweza kushare, mengine huwezi kuyashare kwa sababu ni ya ndani sana. Unaona aibu, unajisikia vibaya kuwaambia watu, kwa maana hujui watu watarespond nini baada ya wewe kuwaambia. Tunaishi katika ulimwengu ambao wengi wetu tunaonekana nje tunacheka, tuna amani, tupo kwenye magari mazuri, nyumba nzuri, wengi wanatamani kuishi kama sisi, lakini yale yanayoonekana nje sio yanayoonekana ndani. Nje tunaonekana tuna amani kama familia, lakini ndani tuna magomvi, hakuna amani, hakuna upendo. Nje tunaonekana kama a very nice couple just because most of the time tuko pamoja, lakini deep down mnajua nyote kwamba mpo tu kwa ajili ya kulea watoto, lakini hampendani, hakuna amani, hakuna uaminifu. Wengi wanatamani kazi zetu kwa maana wanadhani kwamba tunafanya kazi nzuri zenye mishahara mizuri, lakini wewe unajua unaifanya hiyo kazi ya kwamba kwanza huipendi kwa sababu ina demand so much. Inakudemand wewe muda wako, huna muda na familia, huna muda na watoto wako. Inakufanya utoil sana sana sana. Na kama isingekuwa ni majukumu ambayo uko nayo, kama isingekuwa madeni ulionayo, kama isingekuwa watoto ambao umeweka kwenye shule kubwa ambazo you have to pay a lot of money, labda usingechukua hiyo kazi au usingeendelea na hiyo kazi. So you are there just to pay bills. You are there just to chase dreams na just to fulfill yale ambayo watoto wako wanahitaji au familia inahitaji, lakini you are not happy. Asubuhi ya leo naongea na wewe. Ninaongea na mtu ambaye umekata tamaa kabisa kwenye ile biashara. Huu ni mwaka wa 5, ni mwaka wa 6, mwaka wa 7, hauoni matunda ile biashara. Ni kweli unaweza kula, ni kweli unaweza kulipa bills kupitia hiyo biashara, lakini hauendi extra mile. Imekuwa tu ni kama unaganga njaa kila siku. Imekuwa ni kama tu unatimiza wajibu. Biblia inasema asubuhi ya leo, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze kuwakweza kwa wakati wake. Ili aweze kuwakweza kwa wakati wake, ili aweze kuwapa solution ya hayo mambo, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. See, I know tumelelewa katika mazingira wengi wetu, I don't know about you, but tumelelewa kwenye mazingira ya kwamba tunapambana wenyewe kwa wenyewe. Ukipata tatizo unajaribu kulitatua mwenyewe. Ukipata changamoto yoyote unajaribu kulitatua mwenyewe. Hii inanikumbusha kipindi ambacho tulikuwa tumeenda Marekani mwaka ule ule wa kwanza, mimi na my wife tukiwa na miezi 3 Marekani kama wanafunzi wa chuo.
Tukajikuta kwamba kumbe tuna mimba ya miezi 3 ambayo mke wangu alikuwa tayari ameshaipata. So within 10 months in America tayari tulikuwa tuna mtoto. Sasa ile siku ya kujifungua haikuwa siku rahisi. Tulikuwa wawili tu kwa masaa 24. Mke wangu alikuwa anaumwa uchungu mpaka pale ambapo tulikubaliana ya kwamba afanyiwe operation, kwa maana kuzaa kwa kawaida ilishindikana, mtoto alikuwa mkubwa. Lakini miezi 9 nyuma kabla ile siku pia haikuwa rahisi. Tulikuwa tunapambana kwenda shule, kwenda kwenye kazi, kwenda kwenye appointment za dokta, na mengine mengi ambayo mtu hupitia wakati wa mimba. Haikuwa rahisi. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Tupo kwenye nchi ya watu, hatuna ndugu. In fact, hatukumwambia mtu yoyote. Ndio tunarudi kwenye hiyo point ya kwamba we were trying just to do by ourselves. Hatukutaka wazazi wajue kwa sababu tulikuwa tunaogopa tuta disappoint. Tumetumwa kusoma and then here we are, we have mtoto tumboni tunamngojea, and also familia zinatutegemea. Watu wamechukua mikopo bana. So we didn't want to put them in a pressure kwamba itakuwaje. So we tuliamua kufanya wenyewe wenyewe. We kept it as a secret. As a result, ilikuwa inatuumiza sana. Ilikuwa inatutoil feelings zetu so bad. Inaweza kapita siku tu hamuongei tu, au mna mahasira tu, mna majazba tu. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunajaribu kufanya hiki kitu kinaitwa life wenyewe bila msaada wa watu wengine. Sasa as bad as it may look, ukiwa unajaribu kufanya mwenyewe sasa bila msaada wa Mungu ndo inakuwa worse. Kwa sababu at the end of the day, haya maisha peke yetu sisi kama waamini hatuwezi kutoboa. Tunamhitaji sana Mungu kwenye maisha yetu. Tunamhitaji sana Mungu. Tunahitaji sana msaada wake, tunahitaji sana mwongozo wake, tunahitaji sana direction yake in each and every step for us to be able to achieve anything that we need in this life. Anything that we need. Ndipo pale Petro anatukumbusha leo hii ya kusema kwamba ni vyema kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ili kwa wakati wake Mungu atusaidie na kutukweza na kutupatia majibu ya maswali ambayo tuko nayo. Because I know kila mtu ana maswali yake, right? Yes. So for you to be able kupata yale majibu ya maswali ulionayo, unahitaji kunyenyekeza mbele ya Bwana. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wale waulindao hufanya kazi bure. Bwana asipoujenga mji, wale wajengao hufanya kazi bure. Ya kwamba you cannot achieve anything without God. Mungu ndo jibu la maisha yako, ndo jibu la biashara yako, ndo jibu la ndoa yako. Hata ndoto ulizonazo, mipango ulionayo, yote inaweza kutimia so long as ukiamua kuliishi hili na kuliamini ya kwamba you need God. You need him so much in everything that you're doing. It doesn't matter that you know what you're doing. Hata kama unajua, lakini bado unamhitaji sana. Lakini napenda ule mstari wa pili unaposema kwamba mtwikeni yeye fadhaa zetu. Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana hujishughulisha sana. Hujishughulisha sana na mambo yenu. Kumbe Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Anajishughulisha na ndoa yetu, ndoa zetu, anajishughulisha na watoto wetu, anajishughulisha na familia zetu. No wonder we are still here. Anajishughulisha na masomo yetu. No wonder bado tunaendelea kusoma, bado tunaendelea kufaulu darasani. Anajishughulisha na biashara zetu. No wonder we are still pushing. Hata kama wateja hawaji, bado kuna kacourage kanakuja ndani deep down kanatuambia Keep doing what you're doing because you're doing the right thing. Kumbe ni kwa sababu Mungu anajishughulisha na mambo yetu. So this is my assignment this morning, ya kwamba nikukumbushe tunapaswa kumtwika Mungu fadhaa zetu. Tunapaswa kumkumbusha kila siku. Anasema njooni tusemezane. Anasema niite nitaitika, bisha nitafungua. Kwa sababu wengine anasema nikumbushe, nikumbushe, nikumbushe. What you need, just tell me. Huko ndo kumtwika Mungu fadhaa zako. Sasa sijui ni mambo gani ambayo unayapitia right now. Inawezekana una shida ya afya, ama ni shida ya kiuchumi, ama ni shida katika ndoa yako, mahusiano yako, boyfriend haeleweki, girlfriend amekuacha, ama kazi umefukuzwa, I don't know. Lakini yote unayoyapitia asubuhi hii ya leo, nakushauri tumpatie Bwana kazi ya kutusaidia. Anasema mzigo wangu mimi ni mwepesi, nitwikeni wa kwenu. Nitwikeni ya kwenu. Hashindwi Mungu wetu. Huyu ni mtu ambaye anayetuambia hivi ni Mungu mwenye rekodi ya kuweza na kushinda yale yote ambayo yamemshinda binadamu. Kuna sehemu kwenye Biblia anasema mnapoishia ninyi ndipo ninapoanzia mimi. Kumbe yale yaliyotushinda sisi, assignment yetu ni kumpatia yeye tu ili aweze kuyamalizia. Yale yaliyokushinda, badala ya kuendelea kuomba mikopo kwa marafiki, why don't you just talk to God ili provide for you? Why don't you just ask him? Kwa sababu ukweli ni kwamba he got you. He know what you need. Ni wewe tu kumwambia, kumwonyesha kwamba unamhitaji ili aingie na kufanya kazi yake ya kukusaidia wewe. So asubuhi hii nakukumbusha, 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 nakukumbusha ya kwamba hebu tumtazame Kristo. Sijui una jambo gani ambalo linasumbua akili yako siku hii. Sijui una changamoto ipi ambayo imekuwa ikikutesa tangu wiki iliyopita mpaka siku hii ya leo, ama kipi ambacho kimekunyima usingizi asubuhi ya leo. I don't know, wewe unajua. Hicho nataka tumwambie Bwana akakutane nacho. Nataka siku hii ya leo tukamwambie yeye Mungu asiyeshindwa na lolote kwamba hiki ndicho tunachohitaji msaada. Na tukimuomba kwa dhati, hakika ataenda kutupatia majibu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Oya. Oya. Hakuna linalomshinda, Biblia inasema. Hakuna linalomshinda. Hakuna. Hata yale ambayo kibinadamu tunaona hapa hatutoboi, yeye anao uwezo wa kutusaidia. Anao uwezo wa kutusaidia. Ni kuamini tu, ni kukubali tu kumtegemea yeye, ni kuishi tu maneno yake, ni kumtwika yeye fadhaa zetu. Haya maisha, yeye ndo mwenye control. Yeye ndo anaweza kaamua uishi ama usiishi, uwe na afya ama usiwe na afya, ufanikiwe ama usifanikiwe. Ndio maana na ujasiri wa kusema nyenyekeeni tu, kwa maana yeye ndio mwenye nguvu ya kumkweza mtu kwa wakati wake. So hebu tujinyenyekeze leo mbele zake na tuzungumze naye juu ya maisha yetu. Naamini ana uwezo kutusaidia, na ndivyo atakavyofanya kwa jina la Yesu Kristo. Tuombe. Mtakatifu Baba, usiyeshindwa na lolote, muumba mbingu na nchi, Mungu mwenye mamlaka Mbinguni, duniani na kwingine kokote. Tunakuita asubuhi ya leo. Tunatambua uwepo wako, tunatambua kwamba unaishi, nawe ndiwe pekee unayetawala na kutuongoza viumbe vyote. Asubuhi ya leo tunakuabudu. Asante kwa zawadi ya maisha na asante kutupatia nafasi ya kuungana na malaika, makerubi, maserafi kukuabudu wewe. Nafsi zetu Mfalme zinatamani sana ujue ya kwamba tumaini letu li katika wewe tu. Tumejifunza neno lako kwa ufupi, na hii ni kama ukumbusho kwetu, ama wake up call ya kwamba hatuwezi kufanya maisha peke yetu. Tunakuhitaji wewe, na wewe umetualika tukabidhi majukumu yetu, tukabidhi mambo yanayotumiza mioyo. Bwana, naomba neno hili lisifutike katika akili zetu wala mioyo yetu, na tukaliishi. Lakini zaidi ya yote, isiishie tu kulijua neno hili na kuliishi sisi kama sisi. Bwana, utuonekanie pale ambapo tunakuomba na pale ambapo tunahitaji mkono wako. Wapo ambao wana magonjwa Mfalme, wapo ambao wanasumbuliwa na magonjwa kama kansa, HIV, matatizo ya misuli na mengine mengi. Baba, asubuhi ya leo tunakutwika magonjwa hayo kwa pamoja kwa imani. Baba, wapo wengine ambao wanasumbuliwa na matatizo ya misuli, mifupa, macho, masikio. Wengine hawawezi kunusa vizuri kwa maana mfumo wa upumuaji umeharibika. Kristo, hao nao pia onekana kwao, wasaidie. Baba, wapo wale ambao wanasumbuliwa na maumivu makali ya uti wa mgongo, pingili za mgongo zimelika, pingili za shingo zimelika. Naomba Bwana hao pia kutana nao. Wapo wenye shida calcium, pungufu wa calcium, wenye kisukari, wenye high blood pressure na low blood pressure. Kutana nao Mfalme, kutana nao Mfalme, kutana nao, uwasaidie. Lakini zaidi ya yote, kwa pamoja tunaenda kwenye majukumu yetu Mfalme, wengine makazini, wengine kwenye biashara, huko nako kuna changamoto nyingi. Na kusihi Mfalme, nenda katusaidie, nenda katupiganie. Hatuwezi kufanya maisha peke yetu, hatuwezi. Tumejaribu na tumegundua kwamba pekee hatuwezi. Kuna nyakati tukadhani tutaweza, lakini tukaangukia pua, tukashindwa. Tunaomba utusaidie sasa. Rike taniandosa barariande ruke ya magadesi tiandosia hekema naniando satika ya. O Yesu, utusaidie. Yesu, utusaidie. Bwana mkubwa Yesu, utusaidie. Hatuwezi huduma peke yetu, hatuwezi biashara peke yetu, hatuwezi kazi peke yetu, hatuwezi kutimiza wito uliotupatia peke yetu. Baba, utusaidie. Tumwambie nani mwingine kama si wewe? Tumweleze nani mwingine kama si wewe? Tumsihi nani mwingine kama si wewe? Tunakusihi sana Mfalme, tunakusihi sana Mfalme. Tumepima, tumejua salama yetu i katika wewe. Tumepima, tumejua amani yetu, afya zetu zi katika wewe. Tumepima, tumejua ya kwamba ushindi wetu u katika wewe. Tusaidie Mfalme. Wengine wanatamani kuweza tu kupata fedha za kuwarudisha watoto shule. Wengine wanatamani kulipa madeni, madeni ni mengi. Wengine wanatamani kuwa na amani tu, wameondokewa na amani kwa muda mrefu. Baba, tusaidie. Ee Yesu, tukumbuke. Asubuhi ya leo utoke na sisi, uende na sisi na urudi na sisi, na siku hii ya leo yote uwe nasi kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo Baba ninasema asante, kwa maana utaenda kutenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba. Oh, asante Jehova, kwa maana umetusikia. Asante kwa maana Umeyaona machozi yetu. Ekamanisa ya manona niandisa. Asante kwa maana umeona maumivu ya dada yule, machungu ya kaka yule, hitaji la mama yule. Asante Mfalme kwa maana utaenda kutenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa machache haya tunaamini. Amen and amen. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Tumefika mwisho wa ibada hii ya leo. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi tangu mwanzo hata sasa. Mungu akutangulie sana katika yale yote ambayo unakwenda kuyafanya katika siku hii ya leo. Na endapo tutamani kuendelea kuwa sehemu ya wale watu ambao wanachangia sadaka ya Injili ili vipindi hivi viendelee kuwako na huduma nyingi zingine tunazozifanya kama kanisa ziendelee kuwapo, una uwezo wa kutumia namba yetu ya Airtel Money ambayo ni 0697438822. Namba ya Airtel Money ni 0697438822. Namba ya M-Pesa unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba 0760602255, 0760602255. Kumbuka kama upo nje ya Tanzania unaanza na jumlisha 255, kisha utaweka 760 ama utaweka 697 na kuendelea na zile namba nilizokupatia. Mungu kubariki sana. Na kote huko utakutana na jina la Gadiel Mpungu. Mpaka wakati mwingine, asante kwa kusimama na sisi kwa matoleo na kuwa sehemu ya ibada hii tangu mwanzo hadi mwisho. Shalom.